Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi chako bomba kabisa cha Shughuli Pambe, kama nilivyoweza kukwambia, leo tuko hapa Dar Live kwenye miaka 5 ya Wakali Pesa. Leo kuna mambo mbalimbali kama nilivyoweza kukwambia, mambo ni mengi sana tutaweza kuyaona hapa, wasanii, yani kuna mambo kibao, mimi sijui nisemeje, lakini hapa niko na mmoja mdau, mshabiki na ni mtu wa karibu wa familia hii ya Wakali Pesa. Ataweza kujitambulisha mwenyewe nani usiku huu wa leo tuweze kupiga naye story mambo mawili matatu. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Shwari.
Niko poa, namshukuru Mungu.
Kwa majina yako?
Kwa jina naitwa MC Alonso, presenter Alonso ni mmoja tu ndani ya Mbagala nzima, Temeke nzima.
Hatari, anakwambia MC Alonso, yani yuko vizuri, anakwambia ni mmoja tu hapa Tanzania na Dar es Salaam nzima hamna mtu mwingine. MC Alonso, tumekuja leo katika uzinduzi huu hapa wa Wakali Pesa, na wewe ukiwa kama ni mdau na mshabiki na ni mmoja wa familia ya Wakali Pesa, labda unaweza kutuambia kwamba Wakali Pesa unawafahamu vipi au unawazungumziaje Wakali Pesa?
Wakali Pesa nikiwazungumzia, nazungumzia ni vijana ambao wametuletea mabadiliko mengi sana ndani ya mtaa wetu. Nazungumzia Mbagala, wilaya Temeke hii hapa, sawa. Tukizungumzia Mbagala nazungumzia Kijichi, Su, Chalambe kote. Ni vijana ambao walikuwa na nia ya jambo na vijana ambao ndoto hii walikuwa nayo muda mrefu, na mpaka sasa hivi leo hii wametimiza miaka 5, na wanachokifanya ambacho kiko vizuri kwa ma MC wote, ukiwa shughuli zako za ukumbini, za nje, event yote wanahusika na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wangu wako vizuri. Yaani wako vizuri sana, nawapa big up sana.
Umeweza kusema kwamba ni vijana ambao wametoka mbali na wewe unawafahamu, lakini katika hii ambao umeweza kuwazungumzia kwa ufupi, je, labda una kitu gani unachowaambia kupitia miaka hii 5 na bado wana safari ndefu kutokuanzia hapa? Una lipi la kuambia, kitu gani ambacho wao unakiona wakikifanya kitaweza kukuza sanaa yao na entertainment yao kwa ujumla?
Mimi ninachowaambia zaidi kwamba kuongeza hatua mbele tu, kwa sababu jambo lilofanya leo kwa tangia nijue mimi Mbagala, miziki yote kusema entertainment hawajawahi kufanya vitu kama hivi. Hawa ndo kwa mara ya kwanza. Mimi tangia na mimi Mbagala, hawa ndo kwa mara ya kwanza na miaka 5, lakini wameonyesha utofauti kwa wengine ambao waliopita nyuma. Wao wamekuja kwa kasi na wanaombea waendelee na kasi yao hivyo hivyo, wasiishie kati. Hivyo ndo maoni yangu makubwa sana kwao.
Labda pia na lingine, unawaambia nini mashabiki na wadau ambao wanawaona huko mtaani, ambao wanawasikia Wakali Pesa, ambao Wakali Pesa wanafanya entertainment aina mbalimbali, wanakodiwa na watu. Je, unawaambiaje wale ambao wanawaona na wanawasikia Wakali Pesa kwamba Wakali Pesa ni watu wa namna gani na jamii nzima iwachukulie vipi?
Wakali Pesa ni watu ambao excessive sana, na maanisha yani wako poa sana kwenye huduma yao ya shughuli zao ambazo wakapatia shughuli yako, unajua iko sehemu mikono salama. Yaani iko vizuri sana. Nazidi tu kuambia wadau kwamba wazidi kuja kwa wingi sana kwenye kampuni ya Wakali Pesa. Wako vizuri sana vijana kwa hilo.
Na leo ukizungumzia siku hii ya leo, unaisemeaje na wale ambao wanaona mashabiki wengine wako huko wataona tuko live kabisa, labda watakaposikia Wakali Pesa wanafanya na kuhusu yana na ya leo, nini unacha kuongea?
Mimi nawaambia tu mliokuwa nyumbani kwamba mnazidi kuchelewa. Kwa sababu ukiona Alonso nimefika mapema hapa, ujue leo kuna balaa kubwa. Tuna wasanii wengi, hatuigizi kwamba tunafanya vitu vya ukweli, na matarumbeta, burudani zote za Uswahilini zinapatikana leo. Mpaka za Bongo Flava zipo. Kila burudani leo hapa ipo vizuri. Kwa hiyo uliokuwa nyumbani unachelewa, fanya fanya kuja Dar Live, ndio sehemu moja burudani jioni leo.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kama ulivyoweza kumsikia hapa MC Alonso akikwambia kwamba leo sio siku ya kufanyia mzaha, ni siku ya jambo kubwa ambao Wakali Pesa wameweza kutupa burudani, kutuhamasisha vijana, kwa sababu kwanza tumekuja kusapoti vijana, wamefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nikwambie tu mpenzi mtazamaji ambao unawafahamu Wakali Pesa na unawasikia, basi usogee karibu, lakini pia uendelee kuwasapoti Wakali Pesa kwa sababu kazi wanayofanya ni ya jamii na kuweza kuisapoti vijana wenzao waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Mimi nikwambie tu bwana, leo tuko live kabisa. Karibu tuendelee kwa pamoja. Mbezi Online TV tuko live kabisa.